Wasifu, yes, wasifu wake mwingine ambao tunamfahamu sisi kama Miss Kidoti. Okay, tunaomba ujitambulishe.
Mimi kama nilivyotangulia kusema naitwa Dotto Clement Mlingwa, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia au nataka wasifu mwingine?
Yes, tunataka tufahamu.
Pia ni mbunge wa Bunge la Vijana wa Afrika Mashariki. Pia ni coordinator wa organization inaitwa Empowerment Bridge Initiative, inajihusisha na kusaidia wanafunzi ambao wanapitia changamoto ya kiuchumi katika kulipa ada. Unakuta wanafunzi wapo chuoni lakini anaamua kusitisha masomo kwa sababu anakuwa hana ada.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bwana, ni wakati mzuri ambao tumepata nafasi ya kuweza kukutana tena na siku ya leo bwana, nimepata nafasi ya kukutana na Miss Kidoti. Yeah, anaitwa hivyo Miss Kidoti, na tuna mambo mengi sana ambayo tunataka tuje kujadili siku ya leo, na kubwa zaidi ambacho tunataka tujadili siku ya leo ni kuhusiana na wanapokuwa ndani ya familia, lakini pia wanapotoka sasa ndani ya familia na kuwa nje ya familia, ni kipi ambacho huwa kinawabadilisha hawa mabinti. Niko na Miss Kidoti hapa moja kwa moja, tunataka madini kutoka kwake. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa za.
Nimekutambulisha Miss Kidoti, unaweza kujitambulisha majina yako labda matatu?
Kwa majina naitwa Dotto Clement Mlingwa.
Yes.
Asante sana kwa kuja hapa, karibu.
Ndiyo.
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba kitu ambacho kinawabadilisha mabinti labda wakiwa nyumbani wana behave tofauti na wakitoka nyumbani kwenda sehemu tofauti, labda kama sisi hapa nichukulie mimi nimetoka nyumbani nimekuja chuoni. Kitu ambacho kinanibadilisha cha kwanza automatic kwangu mimi ni ratiba, kwa sababu nikiwa chuoni muda mwingi nakuwa nipo very tight labda na vipindi tofauti na nikiwa nyumbani. Nyumbani nafanya tu ratiba za nyumbani za kawaida, kupika, kufanya nini hivyo, tofauti na chuoni. Chuoni nitatakiwa kwenda sijui darasani, natakiwa sijui kwenda kufanya vitu gani hivyo. Kitu cha kwanza hivyo. Alafu kitu kingine lifestyle. Yaani kuna namna mtu ambaye akitoka nyumbani akaja chuoni, kuna namna fulani anabadilika, yani anataka kuishi ule umodern. Anasema Anasema yani anaona labda si unajua kuna watu wanakutana watu wametoka mikoa tofauti tofauti.
Asiishi kinyumbani.
Kwa mtu anasema wenzangu mbona hata hawapigi simu kila siku nyumbani kuulizia mama sijui unaendeleaje. Sawa watu wenzako wakiona unafanya hivyo kila siku like watakuona huyu kama anadeka au kama ni mshamba. Yani kuna namna tu utataka basi nyumbani na wenyewe wanimisi hata mwezi au wiki sijaongea nao. Ya wanaona sasa hivyo. Kama hivyo. Kitu kingine labda seme mahusiano. Najua mahusiano pia yanabadilisha watu.
Kwa mtu anatoka nyumbani pengine hakuwa na mahusiano, lakini pengine anapokuwa labda chuo ama tofauti na nyumbani anatengeneza mahusiano, then ile mahusiano yanambadilisha, si ndivyo?
Unakuta nyumbani mtu anakuta ana mahusiano, lakini sasa unajua ile nyumbani kunakuwa na ile kubanwa fulani hivi, unakuwa haupo free. Lakini huku chuoni unakuwa free, unaweza ukaamua uende darasani au usiende darasani, uende kwa bibi kubebika, yani au ufanye kitu chochote. Yani kuna ile kujitegemea, uhuru wa kujitegemea. Kwa hiyo unaamua tu wewe mwenyewe ufanye kitu gani. Yeah, ndo kitu ambacho kinafanya wengine kwa kiasi kikubwa, kwa mtazamo wangu, kinawabadilisha watu.
Okay. Pengine je, katika hili kuna lawama hapa tumtupie mzazi ama ni mabinti wenyewe wanakuwa pengine naweza kusema wanakengeuka wenyewe?
Hapa ni mabinti tu kwa sababu always tunasemaga mtu akitoka nyumbani definitely anabadilika automatic. Yani achana na malezi, ni mzazi anaweza kaa amekufunda vizuri ukiwa nyumbani, lakini ukija chuoni unakutana na watu tofauti. Sasa una namna ambayo utaona nibadilike, yani nikiiwa hivi kinyumbani nyumbani wataniona mshamba, utabadilika katika kuvaa, katika mienendo, yani in general tunabadilika kwa sababu yani tunataka tu kuonekana na sisi we are more classic, elegant hivyo.
Vipi kuna changamoto zote zile ambazo pengine zinaweza zikawa ama naweza kusema kuna effect yoyote ambazo zinaweza zikatokea kwa binti kuchange pengine lifestyle, pengine lifestyle ya nyumbani kwao na sehemu ambapo anakwenda, let's say labda ni chuo ama sehemu nyingine tu ambako ni tofauti na nyumbani, kuna effect yote ambayo binti anaweza akaipata?
Ndio, effect zipo kwa sababu unapobadilika, unajua mtu anapobadilika kuna kubadilika ile in positive way na ile in negative way. Sasa kuna watu ambao kwa asilimia kubwa wakienda mbali na nyumbani wanabadilika. Yani always watu wanabadilika in negative way kwa asilimia kubwa, kwa sababu anaona sasa ana uhuru wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo unakuta mtu anaacha kufanya yale mambo ambayo anastahili, ambayo yani mambo ya kijamii ambayo Yani maadili mema, anaenda kwenye maadili mabaya. Unakuta mdada basi anaanza hata kujiuza au anafanya vitu yani vya kijinga kijinga, uasherati, ulevi, kwa sababu tu anajua kwa sababu nyumbani hawanioni, basi acha nifanye kitu ambacho mimi mwenyewe naona naweza nikafanya hivyo. Madhara ndo kama hayo, nanilia yani anashirikiana na makundi mabaya, labda uvutaji bangi, hey, kama hivyo.
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho Miss Kidoti ameweza kukielezea kwamba kuna challenge ambazo binti anaweza akazipata hasa anapochange mazingira, na hii inakuja ni kwa sababu ya lifestyle pengine ya nyumbani ambako ametoka, lakini pia lifestyle mpya ambayo anaianzisha kule ambako anakwenda. So kuna challenge ambayo anaweza akazipata kulingana na kubadilisha lifestyle. So niko na Miss Kidoti hapa, lakini amejitambulisha.
Doto Clement Mringwa.
Doto?
Clement Mringwa.
Okay, mimi siwezi kumaliza jina. Okay. Nafikiri hajatambulisha wasifu, yes, wasifu wake mwingine ambao tunamfahamu sisi kama Miss Kidoti. Okay, tunaomba ujitambulishe.
Mimi kama nilivyotangulia kusema naitwa Doto Clement Mringwa, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia au nataka wasifu mwingine?
Yes, tunataka tufahamu.
Pia ni mbunge wa Bunge la Vijana wa Afrika Mashariki. Pia ni coordinator wa organization inaitwa Empowerment Bridge Initiative, inajihusisha na kusaidia wanafunzi ambao wanapitia changamoto ya kiuchumi katika kulipa ada. Unakuta wanafunzi wapo chuoni lakini anaamua kusitisha masomo kwa sababu anakuwa hana ada. Hivyo alafu pia hivi nina wasifu mwingi eh? Basi hivyo inatosha.
Okay, malizia malizia. Unafanya nini kwenye social media?
Kwenye social media mimi ni content creator. Kwa hiyo mnaweza mkanipata Instagram kwa jina la Kido_4, TikTok, Facebook, yeah, mnanipata.
Okay, sasa mimi natamani tuzungumze hasa issue yako hii ya social media kama content creator. Pengine ulianzaje kujihusisha na content creators?
Content creator bana, mimi nilianza tu from nowhere. Yani kuna rafiki yangu anaitwa Songa. Anafanya sana content, yani yeye ameiva katika content creators. So siku moja it was like imetokea tukakutana na mimi, kaniambia, "Kidoti, nataka kushoot na wewe." Ah, nikamwambia sawa, tukashoot.
Na kipindi hicho wewe ulishawahi kushoot ama kutengeneza content ya aina yoyote ama yeye ndo alikuingiza huku kwenye content creator?
Mimi kama mimi nafanyaga tu labda ile wadada kujirekodi, labda umesikia wimbo labda Zuchu katoa au nani au gospel. Mimi napendelea sana gospel. Kwa nikiona labda hata Joel Lwaga katoa wimbo fulani, kwa na mimi naenda kunanilia kufanya kama ki content hivyo. So about kufanya sasa ile rasmi content creator ni baada ya Songa mimi kunifanyaje, kunifanyia engagement kwamba tushoot hiyo siku, ndo kama hivyo tukashoot, kazi ikaenda viral, akawa yani amevutiwa, akasema nina kitu kwao, akatamani kuendelea kufanya na mimi, na mimi ndo nimejikuta nimeshaiva napenda. So sasa hivi nafanya content creator, nafanya pia movie. Kwa mfano kama juzi nimetoka kufanya movie yangu, kuna movie ya photogenic. Ndio kama hivyo.
Okay, pengine before ushawahi kutambua kwamba una kitu kama hicho, pengine let's say una kipaji cha kuwa content creators ama mwigizaji, eh? Kitu kama hicho.
Yani Yeah.
Ushawahi kutambua kitu kama hicho?
Na yani kitu yani out ya mimi kutambua, yani watu ambao wanakuwa na mimi always wananiambia, "Kidoti, you have something." Yani unaweza ukawa hata mwandishi wa habari mzuri sana kwa sababu I have confidence and na ile socialization ya watu. So wananiambia, "Kidoti, ukifocus yani utafanya kitu very perfect." Kwa ndo hivyo. Kwa yani unajua watu wenyewe wanaweza kawa wanaona kitu ambacho kipo ndani yako lakini usikione automatic. Watu wakikuuliza, "Hivi Kidoti una kipaji gani? Kipaji gani?" Unakaa hata sielewi na kipaji gani, lakini kumbe watu wanaona. So kupitia kile kitu ambacho watu wanakizungumza kuhusu wewe, kwa hiyo unaamua ku deal with what people they say about you.
Okay, before ama mwanzo tumezungumza kuhusiana na challenges za mabinti hasa pale ambapo wana move kutoka kwenye familia na kwenda pengine kwenye masomo ama kwenye maisha mengine, challenge ambazo wanakutana nazo. Na pia nimeona pia tuzungumze kuhusiana na issue ambayo ilichafua kwenye social media hususan ya mzungu mmoja hivi kutoka Russia. Huyu jamaa kafanya vitu vya kutisha sana, kachafua East Africa. So katembea na mabinti wa mama, na hii pia ndio maana nimeona tuzungumze hiki kwamba kufanya hiki kitendo kama hiki pengine Unafikiri sababu hasa ni nini? Pengine aliona kwamba mabinti wa Afrika ni rahisi, ama we kwa mtazamo wako pengine nini ambacho unaweza ukakizungumza kuhusiana na kitu kama hiki?
Kwangu mimi yani for sure I'm very disappointed with that guy. By the way, naweza nikasema yani labda tu aliona, unajua kuna watu wengine bana wanaamua tu kukaa, wanaamka basi wanasema basi nifanye kitu fulani hivi. Nasema nikifanya hapa kitu cha tofauti na wengine, maybe nitatrendi au yani unajua kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu akitaka kufanya kitu anakuwa ametarget kitu fulani. Kwa mfano let's say mimi kwa scenario nilivyosikia kwamba yule guy ameathirika. So anakuja huku especially Kenya, yeah, anataka kusambaza magonjwa yake.
Anasambaza.
Anataka labda kutimiza tu haja zake. Anataka pia kutujua yani sisi huku East Africa tupoje, maybe we are cheap, we don't value ourselves, yeah, like this go kama hivyo, lakini I'm very disappointed.
Okay, lakini ni kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza hasa kwa mabinti ama kwa wanawake wa East Africa ama Afrika kwa ujumla, kama pengine ushauri?
Yani kitu ambacho naweza nikawashauri wasichana wenzangu au wote wote kwa ujumla ni kwamba yani tunatakiwa kuwa makini sana. Sio kila mtu ambaye anakufuata akawa ni mzuri kwako. Yani kuna mtu mwingine anakufuata yani kukujaribu. Kwa hiyo yani kama wadada sisi, unajua wadada kwanza tukiona tumefuatwa na wakaka, let's say mkaka amepita na gari lake kali hapo, anashusha kioo, anakuita, "Kidoti, njoo." Yani na you feel like, hey, I'm so special, kumbe na mimi nimo kati ya wale ko naenda ile, yani unakuta yani ujui amekuita kwa nia gani.
Kumbe nimo.
Tuna